Hebu tuambiane ukweli hapa bila kufichana. Laiti wewe ndo ungekuwa kwenye hino ndege ambayo inawaka moto dakika 30 kabla ndege kutua chini kwenye airport, na uko juu angani kule, alafu unapata umeketi vile after kwamba you're just sitting around because umeambiwa that ufunge self belt zako kwa sababu ndege tunajua kabisa 30 minutes to time, kama ndege iko dakika 30 ili itue, basi huwa inashuka chini polepole kwenye mawingu, ikitoka kwenye mawingu ikienda polepole in a way that you can sight the ground down there, kwa sababu mko karibu kufika. Je, ingekuwa wewe ungefanya nini baada ya kwamba unaona moto, moshi, dalili ya moto ambayo inatoka kwenye zile sehemu ambazo bags zimewekwa pale, na unaona kuna moshi fulani unatoka, sio vapor wala sio upepo wala sio gas, ni moshi ambao ni moto ambao unajua kabisa kuna kitu kinaungua in a way that mpaka unasikia harufu ya kitu ambacho kinaungua, alafu uko pale ndani ya ndege na unataka kushuka dakika 30 na umesafiri for almost 5 good hours, lakini bado 30 minutes to time ndio pale ambapo unapata kitu kama hichi. Ingekuwa wewe ungefanya nini? So this is what happened kwa hii ndege ambayo inaitwa Batik Air Flight Boeing ile ndege jikubwa hili ndege jikubwa Boeing 700 ambayo iko ambayo ndio jina lake ambayo inaitwa Batik Air Flight ambayo ilikuwa inatoka sehemu za Malaysia inaenda Thailand airport ambayo inaitwa Johor Bahru na inaenda Thailand Don Mueang Airport, International Airport, ambapo ilipokuwa njiani ilitoka vizuri kabisa Malaysia ikiwa salama salmini na watu waliopanda wote walikuwa vizuri kabisa, na walipofika Thailand kwenye anga za Thailand wakaambiwa kwamba it's 30 minutes to time ambapo ndege inastahili ishuke chini, na kila mtu alikuwa relax, lakini from nowhere unajua sa that is the time whereby unajua most of us huwa tunatumia simu kwa ndege, tunatumia ma power banks kwa ndege some of us, na tunatumia laptop, whatever we need to do, lakini tukiambiwa kwamba now you have to sell, you have to return yourself but kwa sababu tuko karibu kutua ama ndege inataka kutua, tunalazimishwa kwamba turegeshe vitu vyetu sawasawa. Kama ulikuwa umelala hivi, unaambiwa kiti chako ukiregeshe sawasawa sahihi na uketi vizuri, na kama kuna kile kijitable cha chakula pale ukiregeshe, kwa sababu tuko karibu kutua ama ndege iko karibu kutua. Na ile ndio time ambayo kila mtu anaregesha vitu vyake ndani ya bag na anafunga, anasimama tu anaregesha, kama kuna kitu anatumia, kama ni laptop, kama ni power bank, kama ni anaregesha kwenye ile bag na anafunga ile bag yake. So that's what happened. Baada ya kwamba watu wamefanya fanya hivyo, wameregesha regesha, after kama 2 minutes kukasikika kiharufu ama kuka nukia kiharufu cha kitu fulani ambacho kinachomeka ndani ya ile ndege. So walipokuwa kila mtu anashtuka shtuka, hiyo harufu inatoka wapi? Where is that smell coming from? Wakapata kuna moshi unatoka kwenye cabin fulani ili ya kuwekea mzigo pale juu. Walipokuwa wanashtuka vile, ndo wale ma air hostess wale vile visichana visichana kama vidoli vile vikaanza kuzunguka na kuanza kuangalia. Walipokuja pale, walipofungua wakapata kuna bagi moja leusi ambalo pale ndani ndo linatoa moshi mwingi sana, na ikawa ni dalili ya kwamba ni moto unataka kulipuka ndani ya ndege. Ndo pale abiria ama wale ambao walikuwa wameabiri pale ndani wakashirikiana pamoja na hawa ma air hostess na kuchukua lile bagi ambalo ndo husika na kulifunga vizuri na kulitoa pale kwenye sehemu ambayo ilikuwa imeleta kama panicking na kulipeleka sehemu tofauti na kulifungua kwa utaratibu ili kujua kitu gani ambacho kimesababisha. Ndio posa walipofanya uchunguzi wao wakashtukizia ya kwamba pale ndani kuna power bank, yani kuna power bank, ile power bank ambayo inatumika kuchajia simu ilikuwa imekolea moto, na nikamwambia kama ilikuwa imeshika. Baada ya kuwa imekolea moto inakaa kama design fulani ya kulepuka vile, nitasema kiukweli ni maajabu because mi mwenyewe I have my power bank ambayo natumia na inaweza kuwa moto kabisa mpaka nikishika hivi nasikia kama inaunguza. Kwa sababu gani? Nimeitumia muda mrefu, lakini sijawahi iona hata siku moja ikiunguza vitu vingine ama ikichoma kitu chingine, lakini I don't know whatever happened mpaka sasa. By the way, hiyo ndege ya Boeing Batik ya Air Flight wamesema kwamba no one is allowed to carry a power bank ndani ya ndege, yani hawaruhusu mtu yoyote kutumia ama kubeba power bank ndani juu ya ndege, not unless uiweke kwenye luggage yako.
Na hiyo ndio sheria ambayo itawekezwa sahihi, ama hii ndio imesababisha ili sheria hii iekezwe kwa sasa hii ya kwamba mtu yoyote ambaye anataka kuchaji simu basi atakuwa anatumia ile USB cable yake, kwa sababu tunajua kwamba ndege nyingi, especially ndege kubwa kubwa, ziko na sehemu za kuchajia ambao unaweka tu cable yako pale unachajia simu yako roho safi. But that time huyu jamaa alikuwa ameamua kutumia power bank yake ili aweze kuchajia kama ni laptop ama kuchajia what we call ile mobile phone yake. Ndio maana kile kisanga kikatokea, na kilikuwa kisanga cha kushtua sana, kilikuwa kisanga cha kushtua sana. Nitakuwekea the full video ili uweze kuiona hapa, uone the panicking ambayo ilikuwa ndani ya ile ndege, alafu uniwekee comment yako hapo chini uniambie, je, laiti ingekuwa ni wewe uko mmoja wa wale abiria ambao uko pale ndani ya ndege ungefanya nini, ama kitu gani ambacho ungekuwa umekifikiria? You can just imagine ya kwamba umetoka sehemu yote ile ambayo umetoka, umesafiri vizuri ndani ya masaa 4 5 juu ya ndani ya ndege, uko salama salmini kabisa, lakini imefika ile time bado dakika 20 ama 30 ndio ndege iweze kutua pale Kenya ama Uganda ama Julius Nyerere Airport Tanzania, alafu ndo unasikia sasa kuna kitu fulani kimelepuka ama kuna harufu fulani ya kwamba ndege inachomeka ama kuna mzigo moto unachomeka ama moto, not moto kuchomeka, Kiswahili nimekikoroga hapo, but moto unawaka. Yes, moto unawaka ndani ya ndege. How are you going to take it? Utaichukuliaje hiyo ama how is that panicking? Yani nataka kujua hisia zako. How are you going to take it? Utafikiriaje? Acha ninyamaze tu. It is what it is, guys. This is KG CHIPANDE. Please make sure to subscribe, like and share this video.
Something medical clearance.